Kwamba studio ni nzuri kiasi gani, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaweza kufanyika. Mimi mwenyewe naweza nikatengeneza studio kama hiyo, sawa eh? Mimi ninachotaka kuongea na Sallam kumwambia ni kwamba nimeona matunda ya uthubutu. Unanielewa vizuri? Wewe ni mtu ambaye unaweza ukadea na ukafanya kitu. Sio kila mtu ana huo uwezo. Una uthubutu wa hali ya juu, unaweza ukaamua. Na unajua kinachosikitisha ni kwamba hivi vitu sio anavifanya kimya kimya. Kama mnavyomjua ni muongeaji. Huwa ananiambia au anaweza kawaambia watu, naweza kutengeneza bonge la studio kali kuliko studio zote. Unasikiza unaona, come on, unaendelea na vitu vyako. Kweli anaenda kutengeneza studio kali kuliko studio zote kweli. Kwa hiyo ana uthubutu. Mimi natamani kuwa na uthubutu kama ulionao wewe. Hongera, una uthubutu na uthubutu wako nafikiri baadaye hata labda baada ya miaka 50 unaweza kuchukuliwa kama mfano wa watu wenye uthubutu. Kwa sasa hivi tulia kwanza, kwa sababu kuna watu wengi wanathubutu.
Labda nichangie kitu kimoja kwa nini bina ni studio ya Mjini FM kwanza nimededicate kabisa katika sanaa. Ni wasanii wanatakiwa na project zao wasiogope kabisa. Ndio maana nasema kwetu ni kwako. In a sense kuwa kwanza nishaambia kabisa mtu akiwa msanii yeyote akiwa na tangazo lake la kuwa ana show, ana event yani na nini, wala sio swala la kuniuliza mimi, lipigwe moja kwa moja. Hilo la kwanza. La pili, nimeweka screen pale kubwa kabisa, ina maana ile ni billboard ambayo inatembea, kwa sababu baada ya kupigwa pale kipande chako kinakatwa kinaenda kwenye social media. Kuliko kuweka billboard moja inakaa sehemu moja, video yako ina play, hii inaweza kuplay dunia nzima. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inakupa pale msanii, una project yako, video yako unakuja kurelease, uje urelease na video yako itapigwa pale wapi, handle zako za Twitter za wapi zinapopostiwa kwenye social media, sio wale hamna watu wanasoma comment. Na ile screen kwa kubwa kwa vile ni kuwa ina interact wewe, hata ukiposti mtu anaongea ina kuinteract wewe kwenye macho tayari, kitendo cha kuangalia. Kwa hiyo ile yote nimeweka kwa ajili ya sanaa na kwa ajili ya wasanii, kwa sababu wasanii wame play part kubwa sana ya mimi kufanikiwa kuwepo hapa nilipo sasa hivi. Kwa hiyo nikisema sirudishi kwao utakuwa ni mnafiki. Umeelewa vizuri? Lakini vile vile ili maisha yaendelee na wafanyakazi wapate mishahara, ndio maana tunasema ile billboard ambayo tumeweka ndani ya studio, na makampuni pia yanaruhusiwa kuja kuweka matangazo yao. Kuna tangazo la audio litaenda lina bei yake, na tangazo la screen nalo lina bei yake. Utakuja kuongea na uongozi wa Mjini FM, utafanikiwa. Waandishi wa habari, mna kitu chenu na nyie pia mna play part kubwa sana. Na kitu chenu mnataka kuona kama mnataka kupromote, njoo nileteni tuangalie. Lakini msilete matangazo, leteni tangazo lenu kama mna labda dani sijui hapa Rick Media, Bingo nani, Ayo TV, wote kama mna kitu chenu mnataka kuplay pale ambayo ni shughuli yenu, leteni, tutapiga bila gharama yoyote.
Sawa, Salam, mimi nataka tu kidogo kwa ufupi. Evaluation yako ya music industry ya Tanzania tumekuwa katika state gani ukizingatia mafanikio makubwa ambayo tumepata katika miaka iliyopita kuanzia mwaka jana kurudi nyuma. Sasa hivi kwenye state mwaka huu na unaona wapi direction ya muziki sasa?
No, direction iko nzuri sana. Labda nikueleze kwa sababu sasa hivi watu, kwanza zamani watu walikuwa wanafanya sanaa kama muziki kama vile enjoyment tu. Kwa mimi nafanya nipate mademu. Maana ilikuwa inaitwa sanaa mademu. Usipoongea ukweli utadanganya umma. Kwa sababu ilikuwa Ladies Free Bilicanas ilikuwa inajaa na Jumapili. Ilikuwa Jumapili imefidi ile kila show zile. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanyika bwana, kama vile nikipata pale na nyimbo yangu ikihit, akili yangu ni mademu tu. Ndio ilikuwa iko hivyo. Lakini sasa hivi muziki umebadilika kabisa. Ina maana msanii yote kila kitu ameweka misingi ya kibiashara kabisa. Umeelewa vizuri? Hapa wimbo umetoka sasa hivi tuna negotiate sasa split tutazifanyaje? Ndio wimbo mpaka tuko watu wanne ujue. Umeelewa vizuri? Sasa split tutazifanyaje? Ambia sawa, split zitakuwa ziko hivi, tutaweka hivi kila mtu kwa. Zamani ukifanya nyimbo mtu ana wimbo anauachia, huwezi kujua wimbo wako wowote ukishaingiza art yako yoyote. Usitegemee ukasema wimbo haufiki popote. Ondoa hilo wazo. Umeelewa vizuri? Ondoa hilo wazo. Tumeona hapa juzi hapa nani kashinda kesi Sogi na nani. Wimbo baada ya miaka kibao. Kwa hiyo lazima haki yako isimamie. Haki yako yote unapoingiza katika
Salam, kuna watu kama vile wanakuwa kuna kauli ukizungumza wewe unaongea ukweli kweli, lakini unauma wengine wana hofu. Yaani kwamba inawezekana Salam jinsi alivyo, akisema nimfuate tuzungumze biashara, najua atazungumzia kuanzia dola 100,000. Mimi ambaye niko labda niko kwenye scale ya katikati ya sanaa,
Hapana, ndio maana nikwambia Umeona hapa tumeongea na nimekueleza kutoka hapa tumefanya na kama ya Lunya, hamna mtu alomchaji Mazia. Tumefanya barter trade. Umeona vizuri? Kwa hiyo amejenga kitu fulani ambacho kilifaa. Kwa hiyo msanii mwingine anaona bwana, mimi na project yangu, ngoja niende pale kwa brother, nije nikae bwana. Lakini kiufupi msanii tayari ushahiti. Lakini msanii tayari hujahiti tena bado sasa hivi mimi kuhangaika kwa sababu mimi management yangu ni ya biashara. So management ya kutafuta talent. Nitakudanganya ukweli kuambia kwamba natafuta talent. Talent tutakudanganya. Wewe jitafute, jipate, nikusikie umefika level fulani una hit yako na nini, njoo niambie bwana mimi na hit yangu hapa nafanya hivi na hivi nishaisikia na hapo tutaangalia jinsi gani. Kama nitachukua msanii gani, nitakuunganisha msanii gani, tukafanya kitu fulani kikakaa sawa.
Okay, kwa soko la Tanzania peke yake linatosha na kuzungumzia kwamba mfano kwa soko kama la South Africa wanasema kwamba ni wamecentralize muziki wao kiasi kwamba yani wasanii wanaweza kujilisha ndani. Mfano hata Kenya pia wanasema hivyo kwamba ndani msanii inawezekana akawa huku hatumfahamu sana, lakini ndani ya Kenya akawa na maisha ambayo pengine msanii wa huku amekuwa mkubwa sana.
Kweli.
Kwa Bongo nadhani hiyo kuna changamoto gani hapo kidogo? Wapo ambao wamefanikiwa lakini ni wachache kwa kiasi.
Kwanza nikwambie hela iko nyingi sana Tanzania kwa sanaa. Wasanii wengi wanasubiria labda mpaka crowd iwe kubwa na nini na nini kwa wengi wao. Lakini kama unaweza kujitafuta ukasema napiga zangu tour, nipige zangu Geita, nikitoka Geita nipige zangu Shinyanga hapo, nitoke Shinyanga nipige Tabora, nipige wapi, na uhakika ukirudi kama ukikosa milioni 100 mimi
Kwa hiyo zile chaka chaka tuziboreshe sasa.
ziboreshe tu. Mbona zile zipo toka zamani ujue. Na wasanii wengi kabisa hapa. Tunaweza kuongelea AY hapa, ana historia zake ambayo alipiga show Shinyanga, Fid Q sio apiga show wapi, ndipo alipojitengenezea kupata hela. Lakini hao wasanii wengi sasa hivi nyimbo zao zina hit huko. Lakini hawaendi, hawataki, wao wanataka kwanza festival tu afike kwenye festival. Sasa kwenye festival utakuwa unasubiri kila mtu aandae show ya festival, wakati wewe unaenda kule unaweza kupiga show yako ya lisali moja ukaondoka zako na milioni 5. Milioni 5 mikoa 10, mikoa 20.
I see. Na hiyo
Hesabu rahisi tu hiyo.
Okay.
Vizuri.
Sikia.
Kwa hiyo katika at the end of the day unaenda unaandaa kwa sababu kwanza unaenda kutengeneza loyal fan base kule. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo ni vitu ambavyo wanatakiwa watu waviangalie sana. Hizi media mimi kuna siku nilifika wakati nikasema hizi radio hazisikilizi. Lakini siku nilipokuja kuangalia database ya message nikaona kumbe sisi tumekuwa wakubwa. Ukiwa mkubwa sana usikilizi radio. Umeona? Kumbe kuna vijana wengine wadogo wamekuwa ukimtaja tu kwanza anapenda kusikia jina lake lisikiwe kwenye redio. Hata mimi zamani nilikuwa kwenye miaka yangu 20, 21 nikitajwa kwenye redio naona bonge la dili tena na irekodi ile part. Umeona? Kwa hiyo at the end of the day tunatakiwa tuangalie vitu ambavyo vinavyoenda kwa wakati gani. Umeona vizuri? Kwa hiyo nafasi ya hela ipo, soko kubwa, milioni 60 watu Tanzania wapo. Umeona? Kwa hiyo sometimes unaweza kufungua sehemu ukasema hii sehemu sijui watu wangu watakosa sijui wewe. Fanya onyesho pale, onyesho pale, onyesho. Watu wako, mimi nakuambia kabisa kwenye swala wala bata mjini, wala starehe. Wako kwa valuation imefanya wako 10,000 katika watu milioni ngapi? Katika watu milioni 5 walikuwa Dar es Salaam. 10,000 hao wala bata. Na hapo ukiangalia mjini, sehemu hamna sehemu ambayo inabeba zaidi ya watu 3,000. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na sehemu za kwa hiyo wale watu mkagawana, end of the day zinawezekana. Kwa hiyo na nyinyi wanamuziki ndio tunazungumzia, kuna zile appearance, kuna nini. Tumetengeneza soko hili limekuwa kubwa sana. Acha tu kuperform, wewe kwenda kula bata tu sehemu tu unalipwa. Unajua vinywaji na hela unapewa juu. Wewe umeikaona wapi hiyo?
Okay.
Kwa hiyo hilo soko lipo. Kwa hiyo wasanii ni jinsi gani ya kujibrand wenyewe. Makampuni yako tayari kufanya biashara nao. Na usishangae wimbo tuliotoa leo ukawa kwenye endorsement ya kampuni hivi karibuni.
Salam, kauli yako.
Kwa sababu Drop It. Kuna biashara nyingi ndani ya Drop It.
Sawa sawa. Kauli yako uliyozungumza hapo nyuma, umesema sina mkataba na msanii yoyote.
Of course.
Ni hujawahi kuwa na mkataba na msanii yoyote au kwa sasa haujawahi kuwa?
Wa maandishi sijawahi. Mimi mkataba wangu wa kiimani.
Kwa sababu unajua umezungumza hiyo kauli, mwingine akasema unajua Sallam na Diamond tunaamini kuwa na mkataba na nini na nini.
No, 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 no. Diamond ni business partner, tunafanya biashara pamoja. Umeelewa vizuri? Mkataba wetu ni wa imani. Umeshaelewa vizuri? Na ndio maana unapoamua kufanya mtu wa imani, kwa sababu nikwambia mkataba wa makaratasi hauna maana yote. Kwa sababu mtu akiamua hataki kufanya kazi na wewe, hata ulazimisha, kazi ndio haiwezi kufanyika tena. Lakini mkiwa mna imani mnaishi kifamilia.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Sawa. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Saidia kidogo.
Sawa.
Malizeni la mwisho.
Yes, sawa.
Malizia la mwisho.
Ilikuwa mwezi wa kwanza ulipata changamoto ya studio. Ni miezi kama 9 sasa hivi umeweza kuirudisha studio yako. Kwenye miezi 9.